Yes sir, one of the female baddest rapper kutokea hapa Tanzania, namzungumzia mtu mzima rapper Rosa Ree, ameweka wazi kwamba anapitia wakati mgumu kwenye maisha yake kwa sasa, lakini anashindwa kuweka wazi kwa kuwa anajua kuna watu baadhi watamcheka. Sawa, eh? Kupitia katika akaunti yake ya Instagram aliposti hiyo video ambayo unaiona hapo sasa hivi huku akiwa analia na kusindikiza na caption ambayo imeandikwa hivi: I'm not fine. Mara nyingi naulizwa how are you, nasema I'm fine. Kusema tu ila sina maanisha, but I'm not, I admit I'm not fine. Napitia mambo mazito mpaka naona giza tu. Inaniumiza kwamba haijalishi ninachopitia, lazima niendelee kuonyesha furaha kwenye mitandao ya kijamii na kwamba niko sawa kila siku. Napaswa kuendelea kutimiza majukumu yangu ya kuwaburudisha, kupromote album, kutoa ngoma mpya, kurecord, kushoot videos na kuinspire jamii. Siko sawa, naumia, napitia mambo mazito, kuyabeba naona kiza. Najiuliza swali na majibu sipati. Na kwa wakati huu nani nimwendee?
If they crucified Jesus, so who am I?
Nimepata burudani kutoka kwangu, lakini ikiwa siko sawa mnanisaidiaje?
I'm just a human trying to get by. Won't let them get to me even though I cry.
Naweza sometimes kuwa wazi haya ninayopitia, ila nashindwa, maana najua wengi mtanicheka, wengine mtanisema, wengine watanitenga na wengine hawatojali kabisa.
Whatever they say, through God I'ma fly. All of that bullshit you lie and you say about me. Want me to change, but you never do anything for me.
Nyinyi ndio familia yangu kwa sasa, wapi niende?
You feel, don't you ever? If they crucified Jesus, so who am I?
Nikizungumza ninayoyapitia yatakuwa tu ni headlines kwa story kwenye page za udaku, nitapigiwa simu kufanya interviews na media nipate story.
I'm just a human trying to get by. Won't let them get to me even though I cry. Whatever they say, through God I'ma fly. All of that bullshit you lie and you say about me.
Yani maisha yangu ni sinema tu kwa ajili ya kuwapa watu views.
Want me to change, but you never do anything for me.
Na hisia zangu je, inakuwaje? Na hata nikiwa siko, si maisha yataendelea tu?
You feel, don't you ever? If they crucified Jesus, so who am I? I'm just a human trying to get by.
Akawa ameuliza na kumalizia kwa kusema honestly I'm not fine.
Won't let them get to me even though I cry.
Sawa, eh?
Whatever they say, through God I'ma fly.
Hii story ya Rosa Ree kuposti huku akiwa analia, huku akilalamika kwamba I'm not fine, ikawa imewashtua watu wengi, kwa sababu tunafahamu wasanii wengi wamekuwa wakisumbuliwa na kitu ambacho kinaitwa depression kwa kushindwa kupata watu wa kuzungumza nao, lakini at the end of the day wanakuja kuingia katika madawa ya kulevya sometimes, and sometimes inawapelekea pengine wengine kujinyonga, kujiua, kujidhuru and something like that.
All of that bullshit you lie and you say about me. Want me to change, but you never do anything for me. You feel, don't you ever?
Lakini baada ya muda kidogo story yake kutembea na kuwa kubwa katika mitandao ya kijamii, management yake ya kwake mtu mzima Rosa Ree ilikuja kuposti katika mtandao wake wa Rosa Ree wa Instagram na kuandika hello family, tunatoa shukrani za dhati kwa upendo na ushirikiano mnaendelea kumuonesha Rosa Ree kwa wakati huu. Yupo na familia yake kwa sasa na wanahakikisha anapata msaada anaohitaji. Tunaomba msiruhusu nafsi na wakati huu wa mapito. Sala zenu na ushirikiano katika kumtia nguvu ni muhimu. Umeona, eh? So hii ili verify kwamba baada ya kuposti kile ambacho alichokiposti katika mtandao wake wa Instagram, basi management pamoja na familia yake ilipata kuona. So sasa hivi yupo karibu na familia yake na wameendelea kumwangalia kutokana na hicho kitu ambacho mtu mzima Rosa to the E amekuwa akikipitia. Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Watu wengi wamekuwa wakipitia depression, msongo wa mawazo, wamekuwa wakipitia magumu lakini wanashindwa kuzungumza. Hii unahisi ni kwa sababu gani? Jamii yetu ilivyo kwa sasa hivi mpaka mtu anashindwa sometimes kuexpress kwa familia yake, au hii imekaaje? Hebu niambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
I'm not fine.